Kuelezea kwamba kuna baadhi ya sehemu mtu kuswali peke yake ni bora kuliko kuswali jamaa. Na jana tukazungumzia masala inapokuwa imamu ana tabia ya kuchukiza kisharia, utesi, imamu apenda kuteta. Na wewe ukijijua ni mtu wapenda utesi, jitenge na uimamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema watu watatu swala zao hazinyanyuliwi, manake hazitakabaliwi. Akasema rajulani mutakhasimani, watu wawili, si ndugu, watu tu wa kawaida waloteta. Ndugu zangu, katika kitu hatari katika Uislamu ni utesi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia dabba alaikum, maana ya hadithi yani imesambaa au yameingia maradhi yaliyokuwa katika umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. Wakaulizwa ni nini, akasema albughdhu wa shahna, utesi na ugomvi. La aqulu annaha haliqatu sha'r, sisemi kwamba unanyoa nyele, bal tahliqu din, unanyoa dini kabisa. Kwa lugha nyingine, aliyeteta anaswali tu kutekeleza wajibu, lakini haswali kupata thawabu. Na narudia tena, aliyeteta sio na ndugu, na mtu tu, mtu tu mmeteta. Usiniulize ikiwa umeteta na ndugu yako, umeteta na mtu tu, aswali kutekeleza wajibu, lakini haswali kupata thawabu. Ikiwa wataka kweli thawabu, kabla hujaswali timiza hili la kukimbia utesi. Na mimi huwa nasema siku zote, lakini yule si mtu bwana. Si lazima mtu awe rafiki yako, hata ndugu yako si lazima awe rafiki yako, lakini ni lazima asiwe mtesi wako. Basi wewe jitahidi hukuteta naye, salamu alaikum, wa alaikum salam, kwisha. Haina haja hata vipi jamaa nyumbani wazima, hamna neno, mmekula. Hayo ya wate. Madamu kuna watu hata salamu alaikum kwao ni vita, taka nini? Mimi nakwambia amani. Wewe sasa wewe tekeleza lile. Mtume swalla sallam asema bullu arhamakum walau bisalam, hata kwa salamu alaikum basi ndio itakiwao, salamu alaikum wa alaikum salam, basi usiendelee mbe, maadamu ukiendelea kuna balaa, usiendelee. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Lakini wewe hata salamu huna wewe na ndugu yako, ujue wewe waswali kutekeleza jukumu, huswali kupata thawabu za swala. Usitete, hakuna linalojawizisha kuteta, hakuna. Yani kuna jambo ati ni yafaa kuteta, hata kama mtu anafanya madhambi usimuunge, lakini usitete na yeye, usimsaidie ndugu yako, baba na mama, usimsaidie maadamu wajua yeye ukimpa atakwenda kuvuta bangi, atakwenda kula nini, atakwenda kula haramu, usimpe. Lakini basi mpe salamu, au pia salamu atakwenda kufanyia madhambi. Mpe salamu tu. Au huyo amenidhulumu, mpe salamu. Haimaanishi ukimpa salamu Mwenyezi Mungu atasema yule hakudhulumiwa, hata umuone hata hakuteta naye. Mpe salamu tu. Haifai kuteta. Kuteta umepawa nafasi ya kukasirika na mtu siku tatu. Mtume swalla sallam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ajua sisi ni binadamu, mtu zingine ukuudhi, akakwambia siku tatu wewe usiseme naye, lakini baada ya siku tatu, la yahillu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathati layali ya'ridhu an hadha wa ya'ridhu an hadha, si halali kwa mumin amgure mwenzake zaidi ya masiku matatu. Siku tatu umepewa nafasi, toa dukuduku lako, baada ya siku tatu khalas, jisahauzishe, endelea, salamu alaikum, basi. Amerudi nyuma, hawezi, sawa. Wewe wajua wafanya kwa ajili ya nini? Wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kuwa mnyonge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humtukuza. Ni wengi leo watukuzwa na viumbe, lakini kwa Mungu hawana cha Wama lahum fil akhirati min khalaq, hawana lolote kwa Mungu. Na ni wengi leo wadharauliwa, lakini kwa Mungu wana cheo. Ibn Samaka na maneno yake mazuri asema, kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama, ni wangapi wanaojulikana ardhini, kila channel inawajua wao, lakini mbinguni hakuna anayemtambua. Wa kam majhulun fil ardi ma'rufun fis sama, ni wangapi hawajulikani ardhini, lakini mbinguni habari zao zimeenea, kwa sababu wao hufanya vitu ambavyo kwamba vya kurithi walioko mbinguni, si wa kurithi walioko ardhini. Kwa hiyo tahadhari na utesi, tahadhari, tahadhari, kila namna utaweza wewe kukimbia utesi. Na Mtume swalla sallam asema katika hii hadithi, wa khairuhum, bora waloteta, man yabda'u akhahu bisalam, yule atakaye kumwanzia mwenzake salamu alaykum, yule anayeanza kwa wale waloteta, huyo ndio mbora. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimsikilize fulani, wewe bwana, yote alokufanya na bado wamsalimia bwana, na yeye hata hajali, na yeye hata hakutambui. Lakini wewe wamjali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajabu, wewe mpenda Mtume na humjali, si ni urongo huo? Wa khairuhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora katika wale waliogombana, man yabda'u akhahu bisalam, ni yule anamwanza mwenzake kwa salamu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Amejibu hakujibu, wewe lako umefanya. Na usifanye kwa ku show off, kwa kuwaonesha watu. Fanya kwa kumuonesha Mungu, fanya kwa kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa imamu ni mtu ana tabia ya utesi, ni mtu ana tabia ya kufanya mambo ambayo kwamba ya kuvunja murua mbele za watu, ni bora uende ukaswali sehemu peke yako kuliko kwenda kwenye msikiti kama uno. Kama hakuna msikiti mwingine, kama kuna msikiti mwingine, nenda msikiti mwingine, usije tena hapa Shibu kuswali. Sijui ya Shibu, alhamdulillah hakuna. Mzee Umari miskini hateti na mtu, Abdul Karimu hateti na mtu, sijui mimi, lakini mimi sina loteta naye. Kuna watu wameteta na mimi, lakini mimi sina loteta naye, na sijui hata kwa nini. Lakini mimi nikiona sasa wao miskini wakiniona mimi usikia dhiki, mimi kwa raha zangu. So yeye ufanya, mbona huyu anikasiriki? Sasa nikukasirikia nini? Mimi nikukasirikia nini? Mmekukosea lipi? Basi tu wewe umeitia dhiki juu yangu mimi, khalas, qul mutu bighaidhikum, wenye wivu wajinyonge. Na mimi kwa raha zangu, wewe ukiniona ukawa dhiki, utaka kupasuka, usipasuke. Mimi na tabia naishi ni Izudini, na najua siwezi kuruka na ubawa ila wa Izudini, wa mwingine yote siwezi, na popote nitabaki mimi ni Izudini. Mimi siwezi kuwa wewe, na wewe fanya utakavyofanya, huwezi kuwa mimi. Mimi siwezi kutukua nafasi yako, na wewe huwezi kutukua nafasi yangu. Elewa hili, elewa. Wewe utabaki wewe na mimi nitabaki mimi. Sasa ukijipa tabu, kwa nini awe yeye? Kwa nini na wewe uwe wewe? Ni Mungu. Mungu ametaka. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Kwa nini umhusudu mtu kwamba Mungu amemchagua? Wateke. Wewe muombe Mwenyezi Mungu na wewe, ya Rabbi, na mimi nijalie, na mimi nipe, na mimi nifanye, na mimi na mimi. Lakini chuki ya nini? Dhiki ya nini? Utajipasua, utajitia stress, utajitia maradhi. Za kula zina maradhi, na wewe itie maradhi kwa kumwona huyu ana neema, huyu anatononoka, huyu ana... La ungejua pengine ungemhusudu kwa dhiki alionazo na shida alionazo. Kwa hiyo utesi, tafadhalini jamanini, ndugu zangu, tafadhalini, utesi, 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 tuacheni kuteta. Kwanza sisi twapigwa vita Waislamu, alafu sisi kwa sisi twateta Waislamu. Sijui lipi linalostahiki mpaka tutete sisi Waislamu. Hebu niambieni ni kipi kinastahiki sisi tutete? Hata anayefanya maasi usitete naye, mnasihi. Usitete naye, mnasihi. Hatukuambiwa sisi anayekosea, tumeambiwa idha man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Tena sikukwambia uondoshe, badilisha. Badala alikifanya munkar, badilisha afanye mema. Bila shaka kuna kishawishi kimemshawishi kufanya munkar, na wewe mshawishi afanye kheri. Kadhalika Kuswali katika hii misikiti mitatu, msikiti wa Maka, msikiti wa Madina, Masjid al-Aqsa, ajalallahu lahum bil faraj. Mungu aujalie aukomboe unu msikiti na mikono ya madhalimu. Ya Rab, Mungu aukomboe. Lakini hautokombolewa msikiti ikiwa sisi hatujikomboe na maasia. Wajua kuasi kwangu na kwako kwachelewesha nasri kwa Masjid al-Aqsa. Sisi huona ile Masjid al-Aqsa lazima kupatikane wanajeshi, lazima kupatikane waumini wa kikweli kweli. Tukiwa waumini wa kikweli kweli, tukashikana, tukawa twapendana, basi Masjid al-Aqsa lazima itafunguliwa. Lakini sisi Waislamu, sisi kwa sisi, leo hakuna Muislamu ila hupangiwa njama na Muislamu mwenzake. Muislamu mwenzake. Waswahili hukwambia kikulacho. Sasa ukivua ile nguo kitakula. Maanake hichi kinachotula ni unafiki. Tukitoka katika unafiki tukawa waumini kweli, wallahi angalia Waislamu tuna haiba. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alisema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu Mungu alitupa utukufu kwa Uislamu. Kila mmoja akawa Uislamu ndio first priority. Leo kuna watu, nasallallahu salama wal afya, chama ni muhimu kushinda Uislamu. Kwa ajili ya chama uko tayari kufanya lolote, lakini kwa ajili ya Uislamu hako tayari. Haya ndio ya uhakika. Wewe angalia, ni juzi kulikuwa na maandamano ya chama fulani hapa. Tulikuwa na maandamano ya Palestina kuonesha umuhimu. Hela angalia wale Waislamu waliokuwa kwenye Palestina, angalia na Waislamu walikuwa kwenye chama ambacho kwamba hakina maana, hakina umuhimu, hakikuokoi wewe na adhabu ya moto, hakiokoi wewe na hasira za Mungu. Lile kwenda kujionesha kwamba ya Rab, sisi tuko pamoja na wenzetu. Wewe angalia tu, angalia farqu baina alfariqain. Wale Waislamu waliokuwa pale walikuwa wapi kule? Ya Latif. Sasa wakati itakapokuwa Uislamu kwetu ndio kipawa mbele kushinda chochote, kushinda chochote, kwanza ni Uislamu, lingine ni baadaye, lakini mwanzo Uislamu. Jambo la Uislamu tulipa nafasi ya mbele. Hapo sasa tutakomboa Palestina. Lakini ikiwa mambo ya Uislamu, mambo yasokuwa na maana, yasokuwa na umuhimu, yasokuwa na faida katika dini yako, shati wewe angalia mwanzo dini yako. Wewe kweli utakwenda kwenye mkutano, lakini wajizidishia nini katika imani uliokuwa nayo? Wajizidishia nini ukuruba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Mwanzo angalia, mimi katika hichi nikifanyacho, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbara aqibataha, zingatia mwisho wake, mwisho wa hili jambo na tija yake. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa ni khairi nenda nalo, endelea. Wa in kana sharran fantahi, likiwa halina khairi shika break. Sio kila jambo wewe lazima uende ukajioneshe kifua mbele kwamba mimi niko na fulani, mimi niko na faltani, mimi niko na alani. Wewe unataka kumtetea mtu, hata wataka kesho ufufuliwe na yeye? Kuna na kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atafufuliwa na mpendaye siku ya kiyama. Wewe uko ujipiga kifua, mimi fulani fulani, fulani. Kuna na kesho akhera, kuna na wakati wa gharghara kutolewa roho. Utataka kuwa na fulani au utatamani uwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona jambo la Mtume ulipigi kifua? Kwa hiyo Waislamu tuweni na tanabuhi, jambo la dini tulipe kipawa mbele sana sana, tuheshimu dini, dini na wenye dini, dini na wenye dini. Juzi niliwaambia mimi wakati alipokufa Chief Kadhi wa Kenya, ni muhimu twende kwa sababu yule ni ramzi, ni nembo ya Uislamu. Wengine wote hawana umuhimu katika Uislamu. Lakini angalia, kuna Waislamu hawakuja mazishi ya leo, walitoka hapa mpaka huko Tokomeoni, wanataka kumzika fulani na faltani. Lakini alipokufa yule Chief Kadhi hapa hapa Mombasa, wengine hawakwenda. Ramzi ya Uislamu. Hatana wewe na yeye pengine mna khilafu yoyote, lao ingekuwa iko, lakini ni ramzi ya Uislamu. Chief Kadhi, mtu akuuliza Chief Kadhi maana yake, mwambia kiongozi wa ona, Kiongozi wa Waislamu. Akuunga katika mambo yako, hakuungi, wewe angalia ni amepewa ni kiongozi wa nini? Wa Kiislamu. Alichaguliwa kwa kuridhia, Mungu ametaka, ameruhusu awe ni yeye. Unaheshimu vile amechaguliwa ni kiongozi wa Waislamu. Na leo tunaenda kumuuzika kiongozi wa Waislamu. Lakini wewe usipoheshimu uongozi wa Kiislamu, Mungu atakutesa uheshimu vinyozi wa maisha ya ulimwengu. Hawana faida yoyote kwa binadamu, wanajifaidisha wao tu bas, hamu yao kujifaidisha wao tu, hawana faida na hawana hamu ya kufaidisha watu. Na wakitaka kukuwekea faida ni hayo, wakuletee makalcha, mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya kukuweka na kukutia kwenye madhambi, mambo ya kukutia kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu, basi ndio walionayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ta'dhimu din, kutukuza. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal, anaitukuza vitu ambavyo Mungu amevitukuza, ni alama kwa moyo wako una takwa, wamuogopa Mwenyezi Mungu. Na usipoyatukuza yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu, huna budi utatukuza yaliyotukuzwa na shetani. Chukua kaida, ima wewe Mwenyezi Mungu amejalia hizbu, vikundi ni viwili, ala inna hizballah, alafu kuna na hizbu shaitani. Sasa angalia wewe watukuza kipi katika hizi. Leo ukasikia kuna mambo ya Kiislamu, hujitokeze. Ukisikia timu fulani imeshinda fainali, kuna kushangilia, uko tayari. Chama fulani uko tayari, lakini chama cha Uislamu huko tayari. Nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu.